Na mbali na mtazamaji, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ugonjwa wa anemia selimundu, kaunti ya Homa Bay bado imesalia na changamoto nyingi za kukabiliana na ugonjwa huu. Mojawapo ikiwa ni dhana potovu kwa ugonjwa huu ni aina ya uchawi katika jamii. James Latano anaarifu zaidi.
Hali ambayo inawatia wasiwasi washikadau wa afya katika kaunti ya Homa Bay wakati huu ambapo ulimwengu unaadhimisha siku ya ugonjwa wa anemia selimundu. Kwenye sherehe zilizoandaliwa mjini Homa Bay tunakutana na Asha, siyo jina lake kamili, ambaye ameishi na ugonjwa huu kwa miaka 31. Kwake Asha, safari hii haijakuwa rahisi. Anatueleza madhila wanayopitia katika jamii, huku wengi katika maeneo ya mashinani wakihusisha ugonjwa huu na ushirikina.
Most of all, people wanafikiria it's a curse, and it's not a curse. The journey of rejection, discrimination, and all sorts of things. People feel like if they wakikuingiza kwa community yao, utaambukiza mtu, you will kill, like sickle cell, they have a death sentence. Sickle cell, they are believed to die at a certain age. Ukifika 5 years unaambiwa utafika 10.
Ripoti ya idara ya afya katika kaunti ya Homa Bay inaeleza kuwa asilimia 12 ya wakazi wanaishi na anemia selimundu.
We've been having issues with healthcare financing and the model of insurance that we've had before, which is NHIF, has not adequately supported interventions geared towards sickle cell. We've had situations where we have patients who are insured, but it is not able to cater for their routine medical tests.
Changamoto ya uhaba wa dawa kwa wagonjwa hawa imesalia donda sugu, huku serikali ya kaunti ya Homa Bay kwa ushirikiano na MSF ikianza mchakato wa kusaidia wagonjwa hawa.
The people who are suffering from sickle cell disease, they have several things that really worry them a lot. The complications, the pain, but also the stigma that is associated with this disease. And it is our goal to make sure that we deal with these three things that these people are bringing in time and time to say it is the challenge that they are facing. So we have taken it upon ourselves to train CHPs on how to address these issues of sickle cell at the community level.
Cha msingi ni kwa washikadau wa afya kutoka kaunti ya Homa Bay kufika maeneo ya mashinani na kutoa uhamasisho na dhana kwamba ugonjwa wa selimundu husababishwa na uchawi. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.